Ya kaunti hiyo, taarifa ambayo vilevile bado imefanikishwa na Robert Malala ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na taifa la Japan imezindua mbinu mpya ya kukarabati barabara zisizo na lami katika kaunti hiyo, na vilevile kwa kutumia mbinu ya kisasa ili kupunguza gharama ya kukarabati barabara hizo kila mara, hasa wakati wa mvua.
Ni kauli yake gavana kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, ambaye amesema kwa licha ya barabara za mashinani kukarabatiwa kila mara, zinaharibika kutokana na mmomonyoko wa udongo, haswa maeneo ya chemichemi, na sasa mbinu hiyo itasaidia pakubwa. Ojaamong ameelezea kuwa kwa ushirikiano na taifa la Japani wamefunza vijana kukarabati barabara hizo kwa kuweka udongo kwenye magunia, mbinu ambayo itawezesha barabara hizo kudumu kwa miaka 25 bila kuharibika.
Leo tumekuwa na ziara ya kuangalia ile teknolojia ambayo tunataka kutumia kutengeneza barabara katika kaunti ya Busia, ambapo tunashirikiana na serikali ya Japan pamoja na UNDP kwa program ambao inaitwa CORE. Tunatumia zile magunia ndogo ndogo, gunny bags, lakini tunaweka ndani maram ili kuna vijana ambao wamefunzwa namna vile kutumia hiyo teknolojia.
Ojaamong aidha amefichua kuwa ameanzisha majaribio ya mbinu hiyo katika maeneo bunge ya Teso Kaskazini na Butula, na hapo baadaye wataendeleza kote katika kaunti ya Busia.
Kwa hivyo tuna pilot scheme kule Teso North na ingine kule Butula, Lugulu. Na kweli tumeona kupitia kwa technical team yetu ni teknolojia ambayo inaweza saidia kaunti hasa Busia, ambapo barabara zimekuwa zikiharibika kila msimu wa mvua ikifika, sababu ya udongo yetu ambayo inayeyuka haraka sana na inaanza kuteleza, barabara inaharibika kwa siku moja. Lakini ikiwa tumetumia hizi mifuko ambayo zimewekwa mara ndani, tunaweza kuwa na base mzuri ambayo inaweza beba magari kubwa sana,
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo bunge la Teso Kaskazini, Gavana Ojaamong amekariri kuwa mradi huo utasaidia pakubwa kupunguza gharama ya kukarabati barabara za mashinani na fedha hizo kusaidia katika miradi nyingine.
kitu ambayo pia gharama yake ni kidogo. Kwa kilomita moja tunaweza tukatumia, ikiwa tuna culverts, ikiwa ni barabara ambayo iko flat, tunaweza tukatumia milioni 1, milioni 2, ukilinganisha na ile kutumia labda lami ambayo inahitaji milioni 40, utaona kwamba tumekuwa tumeokoa pesa. Kwa hivyo kama county tunasema ya kwamba pia hii teknolojia itapatia vijana wetu kazi. Sasa wale ambao wamefunzwa ni 150 ambao wanaelewa kutumia hii teknolojia sasa.
Hatua hiyo imepongezwa na mwakilishi wa wodi Patrobas Odhiambo wa Lugulu pamoja na John Oganga wa Marachi Magharibi.
Ni mradi ambao utatuwezesha kufanya zile kazi kwa bei ile ya chini zaidi. Once the policy is clear, tukiwa na hiyo policy itatuallow sasa kubudget na tutakuwa tunapeleka hiyo pesa. Meanwhile, for now ilikuwa ni piloting program, ndio tulichoose hizo wards mbili tufanyie huko tuone, sababu pia tulikuwa tuna partner na donor.
Ile governor amesema baada ya one week tutakuwa tumemalizana na hiyo policy, then wakati wa supplementary iweze kuweka katika bajeti yetu so that tuweze kupata a legal way ya kuconsume hiyo pesa through that policy.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, taarifa yake Robert Malala kutoka kaunti ya Busia imetamatishia Nuru ya Nyota saa 3 usiku. Kwa leo ambao